Pekee leo nataka niongee kitu kimoja. Unajua huu ni mwezi wa kutoa elimu kuhusiana na masuala ya usalama wa mitandao.
Mm.
Kwa hiyo kwenye tamthilia ya KIZIM unaweza akatapeliwa.
Mhm.
Sasa ngoja nikuonyeshe mtazamaji hii clip fupi ya kwenye tamthilia ya KIZIM.
Usije.
Ugu bwana na yule mwalimu amemsikia mwalimu anaongea na simu, mtu anataka kuanza kutaja namba za kadi ya benki na nini, akamwambia hatari hiyo.
Eh?
Wewe unaongea yani unajua unachoongea, mtu anakwambia nianze nitajie namba ya siri.
Hatari. Mm.
Kwa hiyo bwana
Unajua sasa hivi dunia nzima imeshatapeliwa na mitandao. Kwa hiyo waizi wengi wamehamia kwenye mitandao.
Kabisa.
Unaweza ukapigiwa simu nyingi. Mimi mwenyewe nishapigiwa simu nyingi sana. Sijui namba zangu zimekosewa hapo. Sijui kuna namba muamala umeingia huko, umeuona huo muamala? Kumbe ukiangalia sio muamala wa kweli wala sio nini. Wanatafuta zile message unaona wanaziedit, wanakutumia.
Kabisa.
Kwa hiyo akili zikiwa ndogo, hela imeenda hiyo.
Hela inaenda.
Hela inaenda. Kwa hiyo huo utapeli wa mitandao sasa hivi uko mwingi sana jamani.
Yaani
Kwa hiyo tuwe makini sana na utapeli wa mitandao. Yaani tuwe makini sana kutaja namba zako za siri, kutaja namba zako za simu, kutaja akaunti zako ziko wapi.
Kabisa.
Yaani haina haja kumpa mtu maneno mengi ambaye humjui.
E, kabisa.
Na Mama Kimbo, hii utapeli wa mitandao yani kwa Tanzania au kwa nchi zetu hizi za Afrika uko kwa kiwango cha chini sana.
Mm. Mm. Ehe.
Ukisoma taarifa za dunia, utapeli wa kwenye mitandao wenzetu wanafanyiwa kwa kiwango cha juu sana, na wale wanaofanya wanafanya kwa kiwango cha juu kwa sababu wanaijua mitandao
Eh. Eh. Kweli. Kweli.
Kabisa.
na namna ya kuitumia. Kwa hiyo ukitetereka kidogo tu wewe
Ehe, wanaijua vizuri.
Mm.
mtumiaji pale umetapeliwa, na unatapeliwa kwa
Mm. Umeibiwa.
Umetapeliwa.
kiasi kikubwa sana.
Mm.
Kwa hiyo hili ni jambo la dunia, kama ni janga ni janga la dunia nzima.
Kweli. Sema kitu kama hukijui ni bora uulize ujue, kuliko kukurupuka tu kufanya kitu peke yako.
Kukurupuka.
Ya, bora uulize.
Na kuuliza ni elimu, kuuliza ni elimu.
Kuuliza sio ujinga.
Unaona pale Tido baadaye anasema kuja niwapigie benki niwaulize. Benki wamemwambia hamna mtu aliyekupigia, haijatoka kwetu.
Haya.
Kwa hiyo ni kama ni reminder mtazamaji kwamba huu ni mwezi wa kutoa elimu ya mambo ya security.
Haya.
Kwa hiyo kukua makini ni muhimu sana kwenye masuala ya kimitandao. Wezi ni wengi na wanatafuta njia kila mara na kila siku.